Linalowakutanisha vijana wanaokuja kwenye boxing ya Tanzania, wanajitafuta bado, ni mabondia wakali wanaotafuta nafasi ya kuonekana all the way kutoka Mtwara, Tanzania, kutoka kusini mashariki mwa Tanzania, kutoka kwenye ukingo wa bahari ya Hindi, namleta kwenu kwenye red corner Osama Arabi. Mpaka sasa hivi Osama Arabi ameshacheza mapambano manne, akipoteza mapambano mawili na kushinda mapambano mawili. Kwa mujibu wa BoxRec, hili litakuwa pambano lake la tano akipambana hii leo kwenye red corner kutoka Mtwara, Tanzania. Kwa mujibu wa BoxRec, dogo huyu amecheza mechi moja tu na mechi hiyo amepoteza. Leo atafanya nini dhidi ya Osama Korosho kwenye blue corner, ladies and gentlemen, kutoka Tabata Makuburi, Dar es Salaam, namleta kwenu ABDALLAH PONDA kwenye blue corner.
Mtajilinda wakati wote na mtapata amri zangu wakati wote. Natakiwa kutii sheria wakati wote. Chachi Klabu, mchezo mwema.
Ni vijana wanaokuja kwenye boxing ya Tanzania. Ladies and gentlemen, karibu kwenye show za Peak Time kwa hisani kubwa ya Bongo Boxing Safari. Matukio yote. Na sasa ni raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza imekamilika. Pambano kati ya bondia kutoka Mtwara, huyo mwenye rasta na bokta nyeupe anaitwa Osama Arabi, Osama Korosho kutoka Mtwara. Wakati kwenye blue corner ni kijana kutoka Dar es Salaam akiwakilisha Tabata Makuburi, anaitwa ABDALLAH PONDA. Kwenye pambano lao usiku leo kwa hisani kubwa ya Robi One Farmers, bila kuwasahau Creative B, kampuni ya mabasi ya Luwinzo, Top London Lodge, Euromax Tanzania, Lakini kipekee kabisa Bongo Boxing Safari wamehakikisha matukio yote yanaonekana live kupitia channel yetu ya Bongo Boxing Safari TV. Seconds out of the ring, wakati huo wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo. Na sasa ni raundi ya pili. Raundi ya pili imekamilika kwenye pambano la raundi 6 kati ya bondia Osama Arabi kutoka Mtwara akipambana na Abdallah Ponda kutoka Dar es Salaam. Hili ni pambano la vijana wadogo ambao wanakuja kwenye boxing. Unaweza ukatazama namna ambavyo wanacheza na ukaenjoy. Hii haikuja hivi hivi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kwamba washindi wote kuna zawadi itatolewa, na zawadi hizo zitakuja kutolewa na mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Hajat Fatma Mwasa. Karibu kwenye Boxing on Boxing Day leo tarehe 26 hapa ZimbIhile. Hii inaletwa kwenu na Peak Time, kampuni namba 1 uandaaji wa mapambano ya ngumi Tanzania. Wasaidizi nje ya ulingo. Seconds out of the ring. Na sasa ni raundi ya tatu.
Raundi ya tatu imekamilika kwenye pambano kali kwelikweli kati ya bondia Osama Arabi kutoka Mtwara dhidi ya Abdallah Ponda all the way kutokea Tabata, Dar es Salaam. Wakati huo taarifa muhimu kutoka kwa ndugu zetu wa Kombucha Karagwe, kampuni ambayo inatengeneza vinywaji mbalimbali, wamekuja na brandi zao na zinapatikana humu ndani. Asante kwa Robi One Farmers, kampuni ya mabasi ya Luizo, Top London Lodge, Creative B pamoja na Euromax Tanzania, watengenezaji wa kinywaji cha Smajin. Zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa heshima ya mchezo wa boxing leo zitatolewa hapa Muleba. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring. Na sasa ni raundi ya nne. Raundi ya nne imekamilika kwenye pambano la moto kweli kweli kwenye New Generation, kizazi kipya cha boxing ya Tanzania. Leo kwa hisani kubwa ya Peak Time wametukutanisha hapa ZimbIhile Stadium tukishuhudia mapambano makali kabisa ya ngumi, lakini kutokea Euromax Tanzania ambao ni wahisani wetu kwenye mapambano haya wamehakikisha kwamba wakazi wa Tanzania wanaendelea kuenjoy kijanja na Smart Gin mpya ambayo inapatikana kwenye kopo la Ken na sasa hivi inapatikana katika maduka yote ya vinywaji ikiwa na mils 250. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Sasa ni raundi ya tano kwenye pambano la raundi sita. Raundi ya tano imekamilika kwenye pambano la moto kweli kweli. Endelea kuenjoy burudani ya masumbwi. Kwa mara ya kwanza leo tuliwaahidi kwamba historia itaandikwa hapa Muleba. Kwa heshima hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameahidi na atatoa zawadi kwa washindi wote kwenye mapambano yote yanayopiganwa hii leo. Usisahau baadaye mapambano mengine, Dulla Mbabe, Karim Mandonga, wote wako tayari kwa ajili ya mapambano usiku wa leo. Lakini sasa ni Osama Arabi kutoka Mtwara dhidi ya Abdallah Ponda kutoka Tabata, Dar es Salaam. Saidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Hii ni raundi ya sita na ndiyo raundi ya mwisho.
Hatimaye raundi sita zimekamilika, ladies and gentlemen, sijasikia shangwe la Muleba. Karibu kwenye boxing ya Tanzania, na hii inatokea Big Time, kampuni namba moja uandaaji wa mapambano ya ngumi Tanzania. DJ Facebook on this one. Pambano la New Generation, kizazi kipya kwenye boxing ya Tanzania limemalizika kati ya bondia Osama Arabi kutoka Mtwara akipambana na Abdallah Ponda kutoka Dar es Salaam. Kwa mujibu wa majaji wote watatu, uamuzi wa majaji wote watatu, mshindi